Yes. DB Tech Solution tunakuendeleza na series ya VBA tutorials. Tunaendelea na series ya nne ambapo series ya tatu tuliangalia how to handle workbook in VBA or in Visual Basic Application. Leo tutaangalia tunadili na how to handle worksheet in VBA. Tutaanza na hizi series tunaziona hapa kama to add a new worksheet, delete and others as you can see. Tuliangalia kwamba ili upige au ili ufanye codes za VBA inatakiwa uenable developer, then ukisha enable utakuja ufungue hapa, yes, utakuja hapa view codes, then hapa code zetu za Visual Basic kama tunavyoona hapa tuna sheet 1 na workbook ambayo hata tukiangalia hapa kwenye hii Excel yetu tunaona tuna sheet 1 hii hapa na workbook ambayo imebeba hizo sheet. Kwa hiyo ukitaka kuweka hizo kodi zako utakuja kuweka codes kwenye module. Utakuja hapa then utachagua module. Then hapa ndo tutaanza kuweka. Kwa mfano tunaanza na serial ya kwanza hiyo ambayo inasema how to add a new worksheet in VBA. Kwa mfano hapa tuna sheet moja. Hapa tukiangalia tuna sheet 1. Tunaongezaje sheet zingine kwa kutumia codes? Ndio hiyo ya kwanza. Tutaongeza kwa kuweka kodi hii. Tutaanza na sub add new workbook, new workbook. Hatuachi nafasi hapo kama tunavyoona. Not worksheet. Yes, then tutaweka code zetu mle ndani. Tuta declare variable ambayo ni dim, tuweze kusema she as worksheet, tuweke worksheet. Yes, hapo worksheet. Yes, tume declare variable she as a hizi declare variable nishazifundisha kwenye video ya pili I think. Then tunaweza tukasema to set sasa, set hiyo she ni sawa sawa na this workbook, this workbook dot sheets. Utaona inakuja dot sheets hii hapa, dot add tunaiona hapo. Yes, hapa naona tayari hii code ndo hii hapa ndo inaongeza sheet hii hapa ambayo tumeiset. Tunaweza kuweka message box, labda message box, then tukaweka mabano. Yes, tusema done to add new sheet. Hii ni message ambayo yote unaweza kaandika yoyote. Yes, alafu then ukafunga. Yeah, tukirun hapa codes tunarun kwenye hii hapa eneo. Tukirun tutaona nakwambia yes, done to add a new worksheet, na tunaona imeongezeka hapa sheet namba 2. Kwa hiyo hizi codes na ukiongeza ukirun tena utaona inaongeza ya tatu. Yes, tunaona ya tatu, sheet namba 3. Mwanzo ilikuwa sheet namba 1, tunaona zinaongezeka. Kwa hizi codes ndio za kuongeza sheet kama tunavyoziona. Atwende nani ya pili, tulikuwa tutorial hapa sehemu ya kwanza to delete au exist worksheet. Haya, tuangalie ku delete au kufuta hiyo worksheet. Kama una sheet nyingi unawezaje kufuta? Tunaweza tukaweka code tena sub delete, yes, sub delete worksheet to sheet. Yes, tunaweza kuingiza code zetu humo sasa worksheet, tuseme labda application dot display application dot display. Yes, hapo ni hapo. Yes, application dot display, yes, display alert tuseme ni sasa na false.
Sana false. Then tuseme to declare variable dim a sheet as, tuandike kwa herufi ndogo, dim she as, sorry, dim she as worksheet. Unaweza kuandika worksheet, una declare variable, then tuna set hiyo sheet tulio declare ni sawa sawa na this workbook, so sheet hapo ni sawa sawa na, okay, sawa sawa na this workbook dot sheet dot sheet dot sheet, alafu tutaweka sheet name. Tunataka tufute ipi? Labda hiyo sheet 1, tutaweka mabano, then tutaweka sheet, labda sheet 2. Sheet 2 ndio nataka tuifute. Hapo utaweka jina la sheet ambayo unahitaji uifute, then utafunga mabano. Na tunaweza tukaseti, tutasema sheet dot delete dot delete delete, yes. Unaweza kuweka hata message box au ukaacha tu ukasema done done. Yeah, tu run code zetu tuone kama itakubali. Hapa tumefuta sheet 2. Tukiangalia hapa kuna sheet 2 hii hapa tunataka tuifute. Tukirun itafutika. Yes. Yeah, done. Tunaona sheet 2 haipo, ina maana hapo imefuta. Kama unataka ufute sheet nyingine utaweka name hapa sheet ambayo unataka uifute. Kwa hiyo hizi ni codes za kufuta sheet kama utahitaji ku delete sheet kama tunavyoiona. Yes, tumeshaangalia code na ku delete, tuone hide and hide, hide and hide sheet. Tuangalie codes, tunaweza tukaweka hapo ya ku hide and unhide sheet kama unavyoona hapo. Yes, tutaweza kusa tu sub hide hidden worksheet sub hidden worksheets, tutaka tu hide. Yes, tunaweza tuka declare variable dim she as worksheet. Yes, tume declare, alafu tunaweza tukaset sasa hiyo she ni sawasawa na this workbook dot sheet dot sheet dot sheet. Yes, kwa mabano tunataka tu hide. Kwa mfano hapa tuna sheet na sheet 1 na sheet 3, labda sheet 3 ndio nataka tu hide. Tutaweka mabano alafu then sheet name tutaweka labda sheet 3 tunataka tui hide. Yes, sheet 3 tunataka tu hide. Then tutasema sheet dot visible. Yes, visible ni sawa sawa na x sheet hidden. Ya hapa inakuja x sheet hidden. Yes. Okay, x sheet hidden. Hapo tayari umehide hiyo sheet 3. Tunaweza ukasema done, message box, message box, alafu tuweke, sorry, message box tuweke done. Yeah, tuki nani tutaihide, na maana kuhide ni kuificha hii sheet 3 haitaonekana, hii sheet 3 haitaonekana. Then tuje tu run codes tuone kama haitaonekana. Yes, tuone. Yeah, tunataka na tunaona sheet haionekani, sheet haionekani.
Ku unhide ni hizi hizi sheet, kuni hide ni hizi hizi codes, tuna change tu baadhi ya kitu. Unaweza ukazicopy then ukapaste then ukachange hapa hide, tuseme unhide, unhide this worksheet hiyo namba 3, tuseme visible, afu hapa tutaweka alert this week sasa na unhide, very hidden, visible, tuweke visible kwamba sheet hiyo iwe visible. Kama hapa, hizi ni za ku hide sheet, hii ni za kuonekana sheet, yani maana hii ni unhide sheet, hii formula hii. Then tunaweza tuka save, then tuangalie yes done, na tunaona inaongezeka sheet 3 ambayo tulikuwa tume unhide. Yani hapa ukija hapa ukirun codes utaona sheet 3 haionekani kama tunavyoiona. Ukija hapa ukirun codes utaona sheet 3 inaonekana. Inaonekana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya yote haya kwa kutumia codes, zote zinawezekana kama codes tunavyoona. Tunaweza tuka protect na unprotect hiyo worksheet. Yani ku protect ni kuifunga kwa kuweka formula tu nyingi. Kwa mfano naweza kusema sub protect,
Kila mfumo unajua tumeshinda na
yes,
nini cha kufanya. Lakini
worksheet. Hizi code tunaweka za kuprotect worksheet. Tunaweza tukaweka tukadeclare variable dim she as worksheet,
kila mchezaji anacheza
yes, then tukaseti she ni sawa sawa na this workbook, this workbook dot sheet name dot sheet dot, tuandike sheet name hapo, sheet ambayo tunataka tui hide labda hiyo hiyo na sheet namba 3, sheet 3 tunataka tui protect, sheet 3 tui protect, yes.
vizuri, kila comfort zone. Kwa hiyo kila mtu anacheza vizuri, kuna
Then tunaweza tukaweka password, kwa mfano she dot protecting,
wale wengine
yes, tunaweza tukaweka password hapo protect, then password ni sawa sawa na tunaweza tukaweka password yetu labda tuseme moja, tuweke mabano kwanza, sorry, yes, hapa mabano tuweke 1 2 3 4 ndio password ambayo tunaiweka, then tukai hide, yes, afu end. Hapa ukirun codes zetu za ku protect ndio hizi. Kwa mfano hapa tukija hii sheet 3 ambayo tunataka tuihide hii, tukija hapa kwenye protect hapa haijakuwa protected, iko unprotected, ila tukirun hizo code zetu tutaona iko protected na itahitaji tuingize hizi password ambayo ni 1 2 3 4 tumeweka hapo. Hebu tujaribu tuone kama imekubali. Yes, imekubali. Tukija saizi hapa kwenye hii sheet 3, sheet 3 tunaona iko unprotected, itakuomba password uingize, na ukiingiza password ambayo sio sahihi itakataa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo inatakiwa uingize password ambayo ni sahihi. Ili ku unprotect pia kwa kutumia codes, unaweza uka copy hizi then uka change baadhi ya function kama hapa ku hide na hide tulivyo change. Yes, tunaweza tukaangalia. Yes, hapa tukasema hapa unprotecting, unprotect, lakini hapa dot unprotect hiyo hiyo nani tuseme dot unprotect ya protect sheet ambayo ndio hii hapa. Then tukirun hii codes itasemaje? Yeah, saizi tukienda kwenye sheet 3 tutaona imejitoa yenyewe kwa kutumia codes. Tunaona haiko protected, iko free. Je, tukija hapo tukirun hii ambayo ni ya protect, tukirun hizi codes, yes, tukija kwenye hiyo sheet itakuwa protected. Yes, tunaona iko protected hapa, inatuomba password na tukiingiza inakataa. Tukiweka hiyo, tukibonyeza hizo codes za kutoa hiyo protection, Tukibonyeza hizi basi tutaona inatoka, na tukija tutakuta ni protected sheet tayari tumezitoa. Kwa hizi ndio codes ambazo tunaweza tukahusika kwenye kuprotect and unprotect kama tunavyoziona hapo. Tukija kwenye mwongozo wetu hapa, yes, hapa tunaona tumesha protect, tuna unprotect. Tuje kwenye active sheet. Kwa mfano tu add sheet nyingi hapa. Yes, tuje kwenye hii ya kwanza kwa add, kiadd hapa, yes, tutaona tumeongeza sheet. Tukiadd tena tutakuwa tumeongeza sheets, tukiadd tena. Sasa hapa tuna sheets nyingi, lakini hapa tukisema active sheet ni sheet ambayo umeichagua. Kwa mfano hapa tuko sheet 6 ndio iko active sheet. Tukija hapa ni active sheet ni 5, sheet hapa active sheet ni 4. Je, unawekaje codes ili kupeleke active sheet ambayo unaitaka wewe? Unawekaje codes ambayo itakupeleka kwenye active sheet ambayo wewe unakuwa umehitaji? Nanyi pia tunaweza tukaweka codes. Kwa mfano tunaweza tuka sub active sheet activate, tuweke sehemu labda activate sheet activate sheet, not activate worksheet,
11 walizokutana toka msimu wa 2009 2010 walicheza Simba wamecheza mechi 7, wametoka sare 2, wamepoteza 2.
yes, yeah, then tunaweza tukaweka code zetu hapa activate worksheet, tunaweza
Kwa maana hiyo Tanzania Prisons wamecheza mechi 2 tu, wametoka sare 2, wamepoteza mechi 7.
tukaweka code zetu hapa hapo. Kwa mfano to declare variable dim she as
Kwa namna tunaona takwimu hizo zinavyoendelea kwenda kwa kiasi kikubwa, lakini mchezo wa kwanza Simba walipoteza na kikosi cha Simba kina mabadiliko, pengine Shiza Ramadhani Kisuya anaanzia bench, James Kweke kutoka kule Ghana anaanza dimba la chini, lakini wengine wote walikuwepo.
worksheet sheet, yes, tunaweza tukaset she ni sawa sawa na this workbook
Bila shaka mwalimu Joseph Marius Omog ataanza na mfumo ule wa wachezaji 4-3-3.
dot sheet, yes, dot sheet, workbook dot sheet, yes, tunaweza tukaangalia lakini pia hapo tukaweka sheet name, jina ambalo tunataka tuwe iwe active, labda tuseme
Tusubiri tuone, lakini ni muhimu mimi zaidi kadri vile mchezo unavyokwenda, mwalimu anaona kuna busara kuiangalia Prisons nao pia vile kikosi ambacho kina mabao mawili kwa moja JKT Ruvu. Kule mbele Victor Hangaya ambaye ni top scorer akiwa na mabao 3 ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons, lakini pia Benjamin Achille Lampard Bariyanka akiwa anafanya vizuri.
tuweke labda sheet 1, sheet 1 ndio iwe active, sheet 1 ndio iwe active. Yeah, tunaweza tukasema she dot activate dot
Alex Mahagi kama nilivyokuambia ndio refari wa kati hapa Simba.
activate, na maana hapa tunaweka sheet 1 ndio active.
Line 1 Abdallah Rajab kutoka Pwani, line 2
Yes, hizi codes ndio unaweza
Mohamed Kawamba miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri wamekata ndani ya kikosi cha Prisons.
ukarun code zako, na tukaona kwa mfano hapa tuko sheet active iko sheet number 4, lakini tukibonyeza hizi code utaona tunaleta sheet number 1 hapa.
Mwalimu Sospeter aliweza kuchemsha manyavu.
Hebu tu run tuone, yes, tutaweka active sheet, yes, tukiangalia yeah, na tukirudi size hapa tutaikuta iko number 1 1 kama tunavyoona.
Lakini mechi ambayo Simba walipoteza dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa kwanza ilichezwa Novemba 9, 2016, kwa maana mwaka jana, ambapo mabao mawili ya Victor Hangaya na lile la Simba lilifungwa na Nyalu Simba Nyande.
Tunaweza tukaweka message box hapa, message box
Hangaya moja kati ya mastraika hatari ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons.
tuseme done.
Saidi Hamisi Ndemla anaanza kama ilivyokuwa kule Songea, akicheza kwenye uwanja ambao ulishinda mabao 3.
Yes, tukirun tutaona itatuleta active sheet 1.
Samata sasa wambana Ali Kimambo akicheza KRC Genk ya kule Ubelgiji.
Yeah, kama tunavyoona tukibadilisha hapa tuseme labda sheet 5, tutaona inatuleta sheet 5. Weke hapa sheet 5 then to run.
Ndio anaweza kushangilia bao kambani.
Yes, tunaona inatuleta kwenye sheet 5 ndio inakuwa active sheet.
Kule mbele tuliona
Kwa hiyo hizi ni codes ambazo zinaweza kupeleka kwenye active sheet.
akiwa na mabao 4 akicheza mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons akiingia Mali kule Songea.
Yes, active sheet. Tunaweza tukaangalia kitu kingine hapa ambapo tunaweza tukaangalia jina.
Emmanuel Fadhil kiungo wa chini wa Prisons
Yaani kwa mfano unaweza kurename vipi kwa kutumia codes. Kwa mfano jina ya sheet tunaona kuna sheet 5, sheet 4.
mkwaju wa penalty
Tunawezaje tukaweka jina letu kwa hizi sheet list, andike sheet 5 ilete jina fulani kwa kutumia codes.
morali wanasema wanapeana motisha zaidi kuelekea katika Na ni hatua ya kujenga sawa tuseme ipo katika moja ya eneo la ufundi, kwa maana kwamba saikolojia ni muhimu katika mchezo.
Tunaweza tukaweka jina hapo. Kwa mfano unaweza ukasema labda sub
Kwa hiyo ni chocho cha wachezaji kufarijiana kabla ya mchezo, kujenga katika kujengana kiakili kabla ya mchezo wenyewe kuanza, kutengeneza matumaini, kwa maana pia kupeana morali tunaanza mchezo mwanzo hadi kwa maana tuone kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
rename, yes, worksheet, sub rename worksheet. Yeah, tunaweza tukaweka hapo tuka declare variable dim she as worksheet,
Kwa hiyo ni eneo la ni eneo la kiufundi katika kujengana, lakini kwa wachezaji tunaona wachezaji wanajifua, wanapeana mikono, au kama hivi Prisons ambao tunaona wameshindana kwenye kupeana morali ambayo ni muhimu kwa upande wao.
dim she as worksheet. Yes, tunaweza tukaseti set she ni sawa sawa na this workbook
Kwa hiyo ndio hali jinsi ilivyo, lakini kufanya Prisons wao wakiwa wamekuwa katika eneo kwenye lango la timu yote kuifarijiana.
dot sheet, yes,
Unamwona mlinda mlango Kenda
dot add. Yani ukiadd ijipe jina kabisa.
Sita kujiandaa akiwa amecheza sawa sana na hiyo fanya katika dakika 90 za mchezo.
Yani kwa mfano ukiadd sheet ikupe jina. Kwa mfano hapa tunaweza kusema she dot name
Daniel Achuel goalkeeper wa
Tujipe ni sawa sawa, tujipe jina gani? Labda data. Data. Yes. Tayari unaweza kaweka message box, message
Tanzania Bara wakiwa alama moja, na huyu ni Mzamiru Yassin, miongoni mwa viungo mahiri kabisa wa ligi kuu mabao 6 ndani ya kikosi cha Simba akiwa amezidiwa
box, tuseme done. Ya, kwa hapa tukiadd sheet nyingine, kwa mfano hapa tuna sheet hizi, ikiongezeka sheet nyingine haitakuja kama hii sheet 5 sheet, itakuja jina la data ambayo tumeandika hapo. Hebu tu run tuone kama code ziko sawa. Yes, ukiadd, ya, imekwambia done na tunaona imeandika data. Kwa tumeadd sheet mpya na ikaandika jina data kama tunavyoona. Kwa hiyo unaweza uka add na ukalipa rename kwa kutumia codes kama tunavyoziona. Hebu tumalizie kitu kimoja ambapo tunaweza tukaangalia hapo, ambapo tunaweza tukacount tukajua sheet ziko ngapi ambazo zipo kwenye workbook kwa kutumia codes. Tu count hizo sheet kwa kutumia workbook, si ndio? Tunaweza tuka count hizo sheets kwa kutumia workbook ziko ngapi. Tu declare variable, tuseme labda yes, tunaweza tukasema sub sheet, sheet count au get sub get sheet count, tuhesabu yani, ndio? Yeah. Sasa tunaweza tuka declare variable tena dim she as worksheet as dim sheet, tunaweza kusema dim she as integers, tuangalie na integers tuna ya dim she as integers ambao ni sheet hapo. Hapo tunasema she ni sawa na this workbook dot sheet ya this workbook dot sheet, then tunaweza tukasema dot count, sheet dot count ituhesabie hizo sheet ziko ngapi. Unaweza ukaweka message box ya message box ya sheet count message box she ya she, ina maana hapo italeta ziko ngapi. Hebu tu run hizo codes kama itatuhesabia hizi. Kwa mfano hapa tukihesabu hapa tuna 1 2 1 2 3 4 5 6. Je, kwa kutumia codes itatuletea hizo sita? Hebu tu run hizi codes kama itakubali. Yeah. Pap. Yes, imekwambia ziko ngapi? Ziko sita hizi hapa, sita. Kwa ina maana uki add nyingine, kwa mfano twende huku kwenye hizi codes ya ku add sheet hii hapa. Tuki add nyingine hapa tunaona zitakuwa saba. Tukija hapa kwenye hii code ya mwisho ambayo ina count hii, tukirun hii hapa, tukirun, yes, itakuwa saba. Yes, tunaona saba. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaangalia, tunacheza na how to handle worksheet kwa kutumia VBA ambayo tumeangalia formula mbalimbali, na usijali hii workbook nitaituma kwenye Telegram group letu. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia hizi codes zote na ukazifanyia practice mbalimbali ili uwe master wa Excel in Visual Basic. Zote hizi utazipitia na utaziangalia na kuzifanyia kazi. Asante na karibu video inayofuata. DB Tech tupo pamoja nawe.